Bwana Dr. Mo, hongera kwa ushindi.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia faraja na Yusufu Kagoma, kiungo wa mpira, amenipa jezi Yusufu Kagoma. Ilikuwa lazima tushinde, nilikwambia ni historia mpya tumetengeneza ndani ya klabu yetu, na ilikuwa tuna uwezo wa kufunga kipindi cha kwanza, lakini isivyo bahati tumetengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Lakini leo Simba imeandika historia katika taifa la Tanzania. Simba imeandika rekodi kubwa nyingine kubwa. Tumeingia nusu finali. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni.
Ubaya ubwela.
Ilikuwa lazima tushinde kwa aina yote.
Ubaya ubwela.
Yusufu Kagoma unaona amenipa jezi.
Tumeona.
Yusufu Kagoma jezi kiungo mpira.
Tumeona baba, tumeona, tumeona. Hongera,
Niliwaambia
Mimi naomba kifefa kufungulia kwanza.
hongera, hongera.
apigwe adui apigwe.
Eti wanakufungia?
Sijafungiwa bado.
Hawawezi kufungia.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumeshinda, tushukuru Mungu.
Inabidi ufunguliwe.
Tunajipanga na mchezo wa FA CRDB Federation Cup tarehe 13 dhidi ya Mbeya City.
Na tumepata majibu kwa nini tarehe 8 walifunga geti.
Na baadaye tunajipanga kwa ajili ya ligi kuu. Lengo ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League.
Yaani watu wanaona mbuzi.
Sisi hao.
Bwana, mchezo kwa ujumla umeonaje?
Kufunga geti tarehe 8 tumeiona.
Mchezo ulikuwa mzuri, isipokuwa tulikuwa na uwezo wa kupata magoli mengi kipindi cha kwanza. Nafasi ambayo amekosa umeona huyu Shomari Kapombe, nafasi ambayo amekosa Hawazi, Jean Charles Ahoua, zote hizo zingekuwa magoli. Kikubwa eneo letu la ushambuliaji nizidisha umakini tu pale anapokuwa na mpira, hasa kule 1/3 ya uwanja. Hicho ndicho ambacho tumekosa leo. Otherwise tulikuwa na uwezo wa kupata ushindi mkubwa zaidi ya huu.
Tumeona Pini Pini Camara anadaka penalty kwa umaridadi kabisa. Nini siri ya kudaka penalty?
Yule ni kipa wa kimataifa.
Yule ndio golikipa bora wa Afrika hadi sasa.
Kabisa.
Na tuzo ya golikipa bora wa Afrika ni Musa Pinpin Camara.
Afrika hii ukimuuliza kipa bora
So far mpaka dakika hii.
kwenye michuano ya kimataifa anaongoza clean sheet.
Huyu kumetoka kimataifa ndio atapata tuzo ya mchezaji bora.
Kwenye ligi yetu anaongoza clean sheet. Huyu ndio
Hebu onyesha jezi ya Yusuf Kagoma. Mtazamaji, hii jezi amepewa na Yusuf Kagoma, mchezaji wa Simba ambaye amefanikisha kuweza kuifikisha Simba kwenye hatua ya nusu fainali.
ya nusu finali kabisa.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba.
Neno langu, waendelee kupambana, nafasi tunayo, consistency hii tunaweza tukafika finali ya CAF Confederation Cup na tukachukua ubingwa wa Afrika.
Huu ni mwaka wa vijana ambao walizaliwa mwaka 1990. Huu ndio mwaka wa vijana. Kwa hiyo na imani kupitia mwaka 1993 Simba kucheza fainali, mwaka huu tunaenda kucheza fainali tena na kulileta kombe la shirikisho barani Afrika, unaelewa, Tanzania. Mimi na imani mabosi wameungana, wamefanya kazi kubwa sana. Wamefanya kazi kubwa. Bosi wamefanya kazi kubwa sana kuleta wachezaji ambao wakwenda kupambana na kwenda kuifanisha Simba yetu kuweza kusonga mbele. Bila hivyo, bila wao sisi leo tusingefikia huko. Na imani kwa jitihada zao kwa kutoa pesa, kuchukua wachezaji. Mwanzo walituletea wachezaji ambao wa kuungaunga. Msimu ulioisha tulishia nafasi ya tatu kwa sababu ya kwao wao wenyewe. Walituletea wachezaji wa kutesti mitambo kwenye klabu ya Simba. Simba brand yake sio kuleta wachezaji ambao wa kutesti. Klabu ya Simba ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Usilete wachezaji kama Pao Merijobe, ila sawa dogo. Tuletee wachezaji ambao unajua wanaendana na kina Elie Mpanzu. Umeelewa? Tuletee wachezaji kwenye viwango vya juu. Sisi ili tuweze kutimiza malengo yetu. Malengo yetu kama alivyosema Mo. Mo kama amesema malengo kuleta kombe la ubingwa barani Afrika, huwezi kuleta kwa wachezaji ambao viwango vyao vidogo. Leta wachezaji ambao unajua hao wanaweza kusaidia Simba kufika mbali. Wenzetu wao upande wa pili wameleta siasa kwenye mpira. Siasa zimewatafuna, mwisho wa siku wameishia makundi. Sisi tunawaambia kwamba hii safari bado, safari ni ngumu sana. Tunatakiwa mashabiki wote tushikamane, tuwe kitu kimoja. Kama anavyosema slogan yetu ni nguvu moja. Tushikamane tuwe kitu kimoja ili kuweza kuwasupport wachezaji wetu, kwa sababu bila sisi sio Simba na bila Simba sio sisi. Kwa
Jazale Awa amefanya mazuri Jazale Awa, lakini vipi kuhusu Pin Pin Camara?
Yeah. Yeye ni zaidi more than hawa.
Acha basi mwambie neno moja Pin Pin Camara na mashabiki waweze kusikia.
Tunampenda sana sana sana. Yaani azidi kutuonyesha zaidi ya leo.
Haya matokeo uliyategemea
Yeah, tuliyategemea.
kweli?
Tena tulitegemea zaidi hata ya hivi.
Kwa hiyo matokeo mliowapata haya ambayo so manene sana yanawatosha kabisa kwenda hatua ya nusu fainali.
Yeah, yanatutosha kulingana kwamba na mvua imetuangusha, lakini yanatutosha, tunaamini mbele tunafanya zaidi. Tunafanya vizuri zaidi.
Okay, labda huu ushindi mimi nakwambia udedicate kwa mtu mmoja. Ushindi unampelekea nani?
Pimpili kama
Neno la mwisho, neno la mwisho.
naipenda Simba.
Unaipenda?
Simba sana.
Unapenda sana Simba. Nini siri ya ushindi huu?
Ni umaridadi wa golikipa wetu.
Madai golikipa.
Yeah.
Ukionana na kama utamwambia nini?
Nampenda sana.
Una?
Nampenda sana.
Kiasi kile, lakini tukasema potelea mbali, hata kama umerudi wanyonge, lakini leo hapa machinjioni Farao atarudi kwao analia.
Na kweli mmemliza.
Tumemuumiza vibaya mno. Hapa panaitwa Machinjioni.
Kali sana. Waambie neno moja mashabiki wa upande wa pili, unawaambiaje?
Nawaambia mashabiki wa upande wa pili na huyo Ally Kamwe, wao walikuwa wanataka kwamba sisi tuishie robo. Robo hatujaishia, tumeenda nusu, na wajinyonge na wajisikie vibaya, na tunasubiri bodi ya ligi ipange tarehe ya kurudiana nao. Walisema wameona mbuzi, wameona wazee wafupi. Tunataka hiyo mechi yetu ipangwe, tucheze nao. Elie Mpanzu yupo.
Mama, unaonekana una furaha sana.
Vibaya mno.
Nini siri ya ushindi huu?
Siri ya ushindi huu ni vijana wetu, sio kwa ajili ya ahadi, hapana. Wao wanaipambania timu nje ya ahadi walizopewa, lakini wanaipambania timu kwa sababu ni sawa na ofisi.
Golikipa Pini Pini Camara amedaka penalty. Unamwonaje?
Pilipili Camara yule ndo mwenyewe. Yule ndo mwenyewe kwenye penalty, unamwonaje? Yule ndo mwenyewe kwenye penalty, Pini Pini Camara. Na ukiwafuatilia waandishi wa habari na wachambuzi wa michezo wanakuambia Tanzania hii golikipa nambari 1 ni Pini Pini Camara, hana mpinzani. Pini Pini Camara.
Neno lako kwa wana Simba.
Neno langu kwa wana Simba, wiki nzima hii hatuvui jezi. Tunavaa jezi wiki nzima, na kesho tunavaa jezi. Tunasikia kwamba kuna mechi ya Yanga na Azam. Sisi tuko upande wa Azam, hatuvui jezi. Kesho ni jezi day za Simba kumshabikia Azam. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.